Jeshi la Polisi Mkoa wa Rukwa limeendelea kuonyesha mshikamano na jamii kwa kumtembelea na kumkabidhi msaada Mzee Godfrey Lusawa mwenye umri wa miaka 77, mkazi wa mtaa wa Katai, Manispaa ya Sumbawanga, anayekabiliwa na changamoto za maisha na kuishi peke yake bila ndugu wa karibu wa kumsaidia.
Naitwa Shedrack Masija, kamanda wa polisi mkoa huu wa Rukwa. Tulipata habari za maisha ya mzee, jinsi anavyotaabika kwamba hana ndugu wa kumsaidia wa karibu, kwamba ndugu zake aliyokuwa nao wamemtelekeza, kwa hiyo anaishi peke yake, ana maisha magumu, maisha magumu kabisa kiasi kikubwa. Kula yake ni shida, lakini kulala kwake ni tabu. Kwa sisi jeshi la polisi mkoa wa Rukwa, baada ya kupata taarifa hii, tukaona angalau tuje tumuone. Tumejichanga changa kidogo, maafisa unaotuona tulioko hapa na wengine hawakufika, naona tuwawakilishe, basi kile tulichokipata tumletee mzee tumsaidie. Tumemletea kitanda kipya cha mbao, lakini kina godoro lake jipya, lina blanketi pamoja na shuka. Kwa hiyo kwenye eneo hilo sasa la kulala, na imani hatakuwa na shida tena. Lakini tumeleta na chakula kidogo, unga kilo 25 za unga, na imani atapata mtu wa kumpikia. Lakini na mboga tumeleta, samaki tumeleta na mahindi, ili ule unga ukiisha, basi yale mahindi wakisaga yatamsaidia.
Mimi naitwa Godfrey Charles Kanjele Lusawa. Kwanza ugeni huu niupokea kwa furaha kwa mikono miwili na najisikia kweli niko pamoja na nyinyi. Huu msaada utanisaidia mimi kwanza kiafya, hasa hasa utanisaidia kiafya. Kama nilikuwa nilala chini, sasa nitalala mahali pazuri na afya yangu sio kama hii, itakuwa ni nzuri. Kama mnavyoniona, nina matatizo ya ugonjwa wa moyo, yaani hivi ninavyoongea hivi, wakati wote moyo unaweza ukasimama na nikaondoka. Kwa nasema Mwenyezi Mungu abariki kazi za mikono yao.
Majina naitwa Salafina Danieli Malekani. Mimi na mama yangu tumeamua kujitolea kuishi na babu yetu hapa. Kwa tumeamua kutoka kule nyumbani Kizwite OTC, tukaamua kuja kuishi na babu hapa kwa ukaribu zaidi, kumsaidia kama chakula, kumfulia nguo, kumpikia, usafi na vitu kadha wa kadha. Ukweli si mahusiano na babu hatuna undugu wowote na babu, ila kabla hatujaanza kuishi kwetu Kizwite, mara kwanza kabisa mama yangu mimi na baba yangu walipanga nyumba hapa kwa huyu babu, na huo ndo kawa mwanzo wa kuwa kama familia, na tukaamua kujenga familia pamoja na huyu mzee.
Kwa majina naitwa Rebi Msukwa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Katai. Maisha yake mzee anajitegemea, na katika kujitegemea anashindwa kwa sababu hapo alipo hawezi kulima, hawezi kufanya biashara ya namna yoyote ile. Kwa changamoto anazokumbana nazo ni mahitaji, matibabu sana sana, na ule upweke wa kukaa peke yake unampa shida kwenye mazingira ambayo ninayafahamu. Kwa mfano kama sio majirani hapa, huyu mzee tusingekuwa naye. Jeshi la polisi kwa hiki kitendo alichofanya kwa mzee tumekifurahia sana, tumefurahi mno mno, yani kiasi kwamba tumeshindwa hata namna ya kutoa neno la shukrani. Tunawashukuru vipi zaidi ya kusema asante kwa kazi walioifanya kwa mzee wetu. Umekuwa ni mfano hata mahali pengine. Jeshi la polisi limeonyesha mfano. Kwa hiyo tunaomba jamii endelee kuwa na moyo wa upendo kwa ajili ya kuwasaidia hawa watu.
Msaada huo umetolewa na maafisa wa Jeshi la Polisi Mkoa wa Rukwa wakiongozwa na Kamanda wa Polisi Mkoa wa Rukwa, Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi SACP Shedrack Masija.